The first match, since we watched the draw, we knew it that will be a very tough challenge for us in that group. But our mindset always be, let's propose ourselves to become and Yanga is a big club also in Africa. But perhaps we feel that, yeah, we need another more step to becoming that 7, 8 big, big clubs in Africa. So we need to propose ourselves for that challenge. And in the first match, we tried to face Ahly, eyes on the eyes, and play all a field. This is our mentality. We want to enjoy to play football. We are, since we arrive in the pitch is to play football. Yes, we need to be clever. Yes, we need to design our plan. But we are there to play football and to face the opponents, and in the end try to beat the opponents. This is our challenge also for ourselves.
Jambo la kwanza zuri ambalo lipo ni sisi wenyewe wachezaji kwa wachezaji ndani tunatambua umuhimu wa huo mchezo na kila mchezaji anatamani kufanya vizuri kwenye huo mchezo kwa sababu ni mchezo mkubwa na ni mchezo ambao unaonekana kote duniani. Kwa hiyo jambo la pili ni sisi sasa kuweza kuhamasishana kwamba matokeo ya mchezo wa kesho ni muhimu na kila mchezaji kuweza kuambiana ukweli kwamba mashabiki wanataka matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni kila mchezaji kuweza kulibeba hilo jukumu na kujua anakwenda kuipambania nembo ya Yanga na kwenda kuwapambania wananchi katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni mchezo ambao nachoamini kila mchezaji atatoa 100% ili kuweza kupata matokeo yaliyokuwa bora.